Yanga nao wanaelekea kama tulivyosema katika wiki ya mwananchi eh?
Yes.
Hassan Bumbuli ndiye afisa wa habari wa Young Africans eh?
Bumbuli, ndio. Yes, tupate nafasi ya kusikia kutoka kwake maandalizi ya kwao yako namna gani?
Eh? Wameanzia Dodoma.
Dodoma.
Dodoma, Dodoma. Oh.
Baada ya uzinduzi wa wiki ya mwananchi, sasa tunakuja kwenye program zenyewe za wiki ya mwananchi kuanzia kesho na siku zinafuata mpaka tarehe 30 ambapo ndio kilele. Kwa maana hapa katikati kutakuwa na matukio mengine ya kama uzinduzi wa jezi, uzinduzi wa duka la vifaa vya michezo Yanga Sports Shop pale makao makuu ya klabu ya Yanga, lakini pia kuna utambulisho wa viongozi hapo katikati, kumpokea kocha na kupokea wachezaji wetu wengine wawili ambao bado hawajafika. Kwa hiyo kuna activity nyingi hapa, kuna kwenda kufanya ile CSR ya klabu kwenye maeneo mbalimbali ambayo tumeyatenga kwenye shule. Kwa hiyo kuna activity ambazo zitakuwa zinakuja, tutakuwa tunawafahamisha wananchi kupitia vyombo vya habari ikiwemo Wasafi. Labda pamoja na hivyo niseme kwamba leo kikosi kilikuwa na mapumziko ya jumla, hakukuwa na mazoezi asubuhi na jioni, lakini kesho tutaanza mazoezi asubuhi, kwa maana kwamba sasa wale wageni kina Tuisila, kina Sapong, Tonombo wote watakuwepo mazoezini, kwa maana sasa wanaanza mazoezi rasmi baada ya kuwa wamewasili na kama hivyo.
Naam.
Kwa hiyo timu kwa ujumla iko vizuri, na sasa mwalimu amekwishajulikana ni nani. Kwa hiyo tunasubiri tu afike ashike mikoba yake ya kuendelea na jukumu lile ambalo amekuwa kwanza amekuwa akitoa tu programu akiwa nje ya nchi kwa kuwa alikuwa hajafika, lakini sasa aje asimamie mwenyewe programu ambazo anazitoa.
Kwa ambaye hajui, labda umthibitishie mwalimu wa Yanga anayekuja ni nani,
Ni Cedric Kaze ndo anakuja kutoka Burundi. Yeye ndo amethibitishwa kuwa mwalimu au kocha wa klabu ya wa timu ya Yanga. Wengine wasaidizi, daktari na nini, basi wenyewe watakuwa reserved nadhani kuanzia kesho, ili kocha anapofika ajue kabisa anaungana nani na nani na nani ili kuweza kunoa kikosi cha mabingwa wa kihistoria.
na yeye mwenyewe anawasili lini? Maana ndio hivyo nimesema wiki ya kuanzia kesho Jumatatu.
Tulikuwa tunatarajia angewasili kesho usiku, lakini mipango mingine inafanyika, tuone kama tunaweza kumpokea mchana ili pia watu waweze kumuona.
Kwa hiyo kuna mabadiliko kwamba huenda sasa akarejea kesho kutwa iwe ni mchana.
Yawezekana tukampata akaja mchana. Kwa hiyo utaratibu unafanyika na tutawajuza wananchi kupitia vyombo vya habari na kurasa zetu rasmi za klabu kwamba kocha na wachezaji wengine wanawasili muda gani na lini, ili tufanye yale ambayo tunafanya ya kuwapokea, kuwakaribisha Tanzania, kuwaonyesha ukarimu wetu kama wananchi.
Hao wachezaji wawili ni nani na nani, Bumbuli, kwa faida tu ya mwanamichezo?
Kuna Carlos anatoka Angola na kuna Yakubu ambaye anatoka Burkina Faso. Yakubu yeye amemaliza ile lockdown jana, kwa hiyo ana siku 3 za kukaa na familia yake na kuwaaga kwamba anakuja kwenye majukumu mapya Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni leo, kesho na kesho kutwa. Kwa tarehe 26 yeye atakuwa kwenye ndege na tarehe 27 atafika hapa Dar es Salaam.
Neno moja kwa wananchi katika wiki hii ambayo tunaelekea katika kilele cha wiki ya wananchi ni lipi? Na waambie pia timu ambayo itacheza na Yanga ni ipi?
Timu tutaitangaza. Miongoni mwa vitu ambavyo vinafuatia hapa ni kutangaza timu itakayocheza nayo, lakini neno kwa wananchi niwaambie kwamba tuendeleze mshikamano, tuendelee kuwa wamoja, usajili utafanyika mzuri. Kwa hiyo tukiwa pamoja zaidi, maana yake tutakuwa na nguvu ya kupambana kuelekea kwenye msimu unaokuja. Kwa hiyo tusikubali kuyumbishwa na maneno maneno, zaidi tushikamane.
E bana, huyo ni Hassan Bumbuli akitoa ratiba yao kwa urefu.
Ndio.
Mwalimu anakuja, nimeona hata mapema kabla engineer alizungumza, mwalimu anaingia Ijumaa. Ijumaa ndio atakuwa anawasili mwalimu na wamethibitisha rasmi ni yule Kaze ambaye Sports Arena ilimuibua hapa.
Cedric Kaze.
Sports Arena.